Usiku wa tuzo za filamu kupitia Azam TV. Tuko na mmoja kati ya brothers ambao ameinspire vijana wengi sana kwenye industry ya muziki. Huyu jamaa anaitwa Baraka The Prince. My brother, vipi?
Oi, kama kawa.
By the way, you look so good.
Thank you man. Shukran.
Kama kaa.
Haina noma.
Mara nyingi ukitokeaga somewhere ikiwa kwenye event au out of event, dress code na nini, kila kitu unakuwaga umezingatia. Wewe sio mtu wa kusema kwamba nimevalishwa na mtu fulani. So baadhi ya watu kama mimi huwaga tunajiuliza, Baraka huwaga kuna ana stylish ambayo huwaga anamvalisha au ni yeye mwenyewe tu anapoamua kutoka ndo anatoka?
Sometimes nakuwa najistyle mwenyewe, sometimes nakuwa na stylist kama hii. Hii ikatengeneza, kuna mwanangu anaitwa Prince Golden, yupo nini Tabata nini pale Kinyerezi, ndo kanitengenezea, lakini material ametoka kwa Jacqueline Wolper.
Okay. Okay.
Material kwa Jacqueline Wolper, lakini kashona mwanangu anaitwa, ndo ka design hii suit, anaitwa Prince Golden.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Baraka hupendi kutokea kwenye events nyingi. Wewe sio mtu wa hivyo. Na sijazoea kumuona Baraka akiwa siku kwenye birthday party ya fulani, sijui ya msanii gani Baraka ametokea.
Yeah.
Tunakuona hapa kwenye usiku wa tuzo za filamu kupitia Azam TV. Labda kitu gani ambacho kimekuwa inspired mpaka leo umefika hapa?
Nimepata hiyo mwaliko wa kuweza kuperform, wamenihitaji kuperform kwenye usiku kwa sababu nijue kwanza nime appreciate sana kwa sababu ni usiku mkubwa sana. Unajua tasnia ya Bongo Movie imekuwa ni tasnia kubwa sana tena hususan kwenye Bongo Movie sasa hivi tumekuwa ni wakubwa, yani all over Africa movie zetu zinaangaliwa sasa hivi, tuko hadi kwenye ma Netflix na nini. Kwa hiyo nilipopata invitation ya kuweza kuperform hapa, niona kwanza ni heshima ameweza kunipa ukizingatia na wimbo mpya sija perform popote. Na pia ni muda mrefu sana mimi sijaonekana kwenye matamasha au kwenye performance kama hizi. Kwa hiyo nikaona ni opportunity mimi ku meet na mashabiki zangu, na pia ni advantage nyingine ya mashabiki zangu kuniona tena kwa mara nyingine kwa sababu ni muda mrefu tujaonana.
Yeah.
Wewe mzushe.
By the way, Baraka hupendi kuonekana kwenye matamasha mengi sana, hatuja kuona ni kwa muda mrefu sana. Ni watu wanashindwa ku afford kiasi ambacho unataka.
Yeah, sometimes wanakuwa wanashindwa kwa hiyo nini price yangu. Na muda mwingine tunakuta ratiba zinaingiliana. Mimi na majukumu mengine mengi sana ya kimaisha. Kwa hiyo unakuta muda mwingine unapata show lakini mambo mengine huko yamekubana, kwa hiyo unashindwa kuvibalance vyote kwa wakati mmoja. Huwezi kula hela ya promoter afu upo labda Nairobi unafanya kazi zako zingine, au hapo tupo London unafanya kazi zingine, inakuwa ni ngumu.
Okay.
Kwa hiyo mara kwa mara tunapishana kama hivyo, muda mwingine tunashindana na bei, au mara nyingi pia nakuwa sipo, unakuta mtu anakucheki, mna price mnafika kabisa kiwango kizuri, lakini ndo nakuwa niko out of Dar es Salaam, niko out of Tanzania. Oh, yeah.
Sawa. Baraka, nikireview kama miezi 5 nyuma kupitia ukurasa wako wa Instagram, nadhani ni nyuma kidogo. Wewe ni mmoja kati ya watu uliowahi kuandika hutaki kuhusishwa kabisa kwenye mambo ya tuzo. Wakutoe kwa sababu unaona mifumo ambayo inatumika kwenye utoaji wa tuzo sio rasmi. Leo tunakuona kwenye tuzo za filamu. Na tukutegemea tena kukuona labda kwenye tuzo za TMA kama zamani ambavyo ulikuwa unaingizwa kwenye categories.
Mimi ni best musician, sinaeleweka.
Yeah.
Kwa hiyo kama wakinihitaji TMA kwenye kufanya performance, kutoa burudani kama hivyo walivyonihitaji Bongo Movie, yeah, mimi nitashiriki tu, lakini kwenye swala la kushiriki kwenye categories mimi nishaomba sitaki kushiriki. Sioni sababu ya kushindanisha muziki wangu na watu. Sababu hizi vitu sometimes vina destroy sana mind ya watu, zinatoa watu kwenye focus. Kwa hiyo tuzo ni muhimu, lakini mimi sana kwangu mimi sijaiweka sana kipaumbele. Kwamba lazima tuzo au lazima nipate awards ndio career yangu endelee. Kwa hiyo ndo maana sana sija focus. Wewe ikitokea nawekwa nitashiriki, ikitokea pia sipo sio kitu inaweza nisumbua kichwa changu. Kwa sababu najua ubora wa kazi naoifanya, ni mashabiki wangu wale tuzo tosha, ni mashabiki zangu tu kupenda muziki wangu. Kwangu naona ni bonge moja la awards. Kwa hiyo sijakataa kushiriki, lakini siwezi pia kuforce kushiriki kama watu hawajakuhitaji kushiriki. Yeah.
Unakaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma. Labda kuna shida gani ambayo inakwamisha wewe kutokuachia ngoma kwa wakati? Kama zamani miaka 2016 ulikuwa unaachia ngoma zinaenda viral, kama ile ngoma Nikuvumilie, ni ngoma ambayo ilienda mbali kweli kweli.
Back to back.
Lakini sasa hivi uachiaji wa ngoma imekuwa kwako kidogo kama kuna kaa, yani kuna gap kubwa sana. Kuna shida gani bro?
Hamna shida, ni maamuzi tu. Majukumu ni mengi, afu pia mimi kama chizi kila wakati kila mara nitawa destroy mashabiki zangu.
Sawa.
Na mimi naamini sana muziki tunawekeza, unaweka hela, unaweka akili. Sasa sometimes wengine wanachoka kusema kila dakika unatoa, ndio inafika hatua hadi unaanza kutoa nyimbo hazina maana, content hakuna, creativity, melody zero. Kwa sababu unakuwa ni mtu unatoa tu ili wewe upate chochote kitu. Auangalii vision yako na muziki wako utaishi miaka mingapi na utanunuliwa miaka mingapi.
Sawa, Baraka, naomba tumalizie na hii hapa.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unapigwa sana vita. Watu wengi wanajua una talent. Kuna baadhi ya wasanii huwaga tukikaa nao wanapiga story wenyewe tu, wanasema Baraka, kuna baadhi ya media zimeambiwa kabisa na mabosi zisicheze nyimbo zako kwa sababu ya respect mbovu na nini.
Sawa tu. Eh.
Unahisi hapo kuna namna yote ina destroy muziki wako?
Wewe unaonaje?
Mimi naona by the way you good.
Sasa mbona tuko hapa tunafanya show kubwa kama hii kweli. Kwa hiyo yani wao sio miungu, wao sio Mungu, yani watu wa kawaida tu kama sisi. Na sometimes sisi si ndo mabosi wenyewe bro. Yeah, for the vision si ndo mabosi. Hao ni wafanyakazi wetu tu, yani watu wa kawaida sana. Kwa hiyo mimi siwezi kujali sana eti mtu asipopiga nyimbo yangu au akipiga, kwa sababu wewe media ni ya kwako, umeweka wewe wako, wewe ndo una own your media, wewe ndo unajua gharama ulizotumia, so wewe ndo una hiyo priority ya kuweza kuzuia hichi kisifanyike na hichi kifanyike.
Fanyike.
Kwa hiyo ukiona Baraka deserve kupigwa kwenye media yako, mimi kwangu sawa tu, kwa sababu uichukui talent yangu wala ama unachonipunguzia. Mashabiki zangu mimi tayari wapo na wanaongezeka kiasi kwa watoto wakizaliwa, baba zao wanawasikilizisha nyimbo zangu kwao, wana enjoy mziki. Kwa hiyo tayari mimi na tena empire yangu, yani mimi hata media yote isiponipiga, yani it's okay, yani mimi I don't care, mimi sijali kuhusu media. Kwanza niachana na mambo ya media long time, yani muda mrefu sana tangu nimejua hiyo michezo inafanyika fanyika. Ni sawa mimi nitatoa mziki wangu. Mara huyu jamaa kauliza kwa nini natoa mziki wa kujisikia.
Yeah.
Ni wewe najisikia sana kwa sababu nataka nikitoa hakuna ambaye ananisaidia wala hakuna yeyote ambaye ananisaidia isipokuwepo yeye, isipokuwa ni power yangu tu mwenyewe na push mashabiki zangu wanapenda mziki wangu wanasikiliza.
Support inakuwa ndogo.
Na tunaendelea kuwepo, sisi bado tupo nao na tuna live, tunaendesha ma Range Rover huko nje, maisha yanaendelea bro.
Yeah.
Yeah man, kwa hiyo
Sasa juzi kuna sehemu ulikuwepo, kuna clip yako ilitembea sana. Ulikuwa kwenye interview, katikati ya interview ukauliza swali ambalo lilikudisappoint.
aha.
Baada ya kudisappoint ukaondoka.
Ah.
It was bad kwa watu ambao walitazama ile clip.
Ah.
Na maneno yalizidi kuwa mengi sana. Baraka kazidi. This is too much. Baraka, kwa nini unafanya hivyo?
Na wewe ndatoka kwenye interview yako.
Ah, stop. Okay.
Change the question. Sasa vitu vimepita vya nini? Naongelea mziki goodbye, leo tuna event ya Bongo Movie au sio bwana? Eh. Hivyo ndio vitu vya kuongea. Unaongea hata vitu vimepita vya nini sasa hivi?
Hatuoni kolabo kwenye ngoma zako, kolabo kwako hazionekani kabisa, inakuwaje hii?
Si mpaka ujue collaboration inatakiwa combination between ya mtu na mtu. Mimi ukiona nimemshirikisha mtu kama mimi nimeona ana deserve kukaa kwenye huo muziki. Ndio maana ukiangalia nyimbo yangu na Ruby mliipenda kweli, si ndio? Ukiangalia wimbo wangu na Madee watu waliupenda kweli, na ukiangalia hata Madee wimbo wangu na Joh Makini pia ulipendwa kwa sababu chemistry na combination kuanzia instrument, lyrics, idea vina match. Kwa hiyo waga namshirikisha mtu unapofeel na muhitaji na ataongeza kitu kwenye muziki wangu.
Baraka,
Alafu pia collaborations zinakuja. Kuna nyimbo na Otile Brown inakuja hivi soon. Kuna nyimbo na Kayumba inakuja. Kuna nyimbo na The Ben wa Rwanda inakuja. Kuna nyimbo na John Drille wa Nigeria inakuja. So zipo a lot of collaborations zinakuja.
Kwa Ruby umesema ulifanya naye ngoma nzuri Ruby, lakini kuna siku moja kwenye comment yako uliandika kwamba hauwezi kufanya ngoma tena na Ruby.
Baraka, kwa
Vipi, mshayaweka sawa na Ruby?
Wewe jamaa unapenda kushare vitu vya nyuma, wewe mtu angalie vitu vya mbele bwana.
nimesikia ukitaja ngoma ya Nivumilie ya Ruby.
Msanii mzuri.
Kwa nini ile ngoma haikupata video?
Nadhani mchanganyiko tu wa vitu hapo. Mimi nilikuwa niko safarini, Ruby naye yuko busy hivi na hivi na hivi. Ndio ikawa imeishia hivyo tukaweza kufanya. Kwa hiyo hiyo ndio kwa sababu.
Tuna siku chache mwaka hujamalizika.
Mambo mengi.
Unaonaje game ya muziki sasa hivi, na wewe ulikuwa umekaa nje kidogo? Unafikiri sasa hivi nani anafanya vizuri zaidi wakati kabla hujarejea kwenye game?
Watu wengi tu wanafanya vizuri. Watu wengi.
Ukiambiwa utaje top 5 yako, unaweza kutaja ni nani na nani?
Yeah. Sanaa wanafanya vizuri.
Unaweza kutaja top 5 ya watu ambao wanafanya vizuri ukiondoa wewe.
Sanaa wanafanya vizuri kwangu mimi, yeah, kuna Kayumba, Kuna Jay Melody, msanii namsikiliza pia sana. Kuna msanii anaitwa Trayzor, namsikiliza naye sana. Alafu kuna huyu hapa huyu dogo wa Mwanza huyu King Music huyu Vanilla naye anafanya vizuri. Kuna nani mwingine? Mwingine nani? The DJD naye nyimbo yake anafanya vizuri ile naipenda sana. Kwa hiyo taja watano haraka haraka hao.
Sawa, umemtaja Vanilla humo. Na story ambazo sasa hivi watu wakimsikiza Vanilla wanasema kwamba anamkopi sana Baraka the Prince. Na huenda anafanya hivyo kutokana na Baraka the Prince kama amelegea hivi kwenye muziki, kama ameipa gap, ndio maana anatumia nafasi hiyo labda kwa mashabiki kuwakamata kwa urahisi. Wewe kwako unapomsikiza Vanilla, unaona anapita nyayo zako au unaona?
Ni mkanganyiko tu wa masikio ya watu. Mimi nikimsikiza Vanilla namsikia na muziki wake. Napenda muziki wake. By the way ni mdogo wangu muda mrefu huko Mwanza nimemsikiliza na nini na nini. Kwa hiyo ana muziki wake na taste yake. Mimi sijui kwa nini watu wanasema anafanana mimi, lakini pia sio kitu kibaya.
Hata muonekano, nywele zile bleach nini, Baraka.
Sasa si mdogo wangu wa Mwanza yule, mimi kaka yao yule mdogo wangu. Kwa hiyo ni sawa tu, nimewa-inspire, wamenisikiliza na pia sio vibaya wao kutumia njia zetu sisi, nyinyi mweze pia kuwapenda na kuwasikiliza. Sababu kila mtu anatafuta riziki. Kwa hiyo
Labda mshawahi kumapproach kufanya naye collab?
Kumapproach sijawahi kufikiria bado, lakini nitafanya naye tu kama kukiwa kuna uhitaji huo. Yaani msanii mkali sana, kwa hiyo mnatakiwa msupport. Acheni mambo yeye anaiga Baraka the Prince. Msupportini. Kijana aende watu wafahamu.
Baraka.
Sababu tunataka hivyo.
Tunakumbuka na lebo yako ambayo inaitwa Bana kama sikosei, na ambayo ilikuwa inaunganisha wewe na aliyekuwa mpenzi wako. By the way, mmeachana wewe na yeye. Tunataka tufahamu lebo bado ipo, na kama ipo iko na msanii ama vipi, kwa sababu ni kimya sana since mmeachana mpaka sasa Bana kama imepotea. Yaani nini kila kipo kati ya Bana na Baraka?
Nakumbuka Bana kama ilisaini msanii kitu kama hicho.
Yeah, Bana tulishawahi kufanya kazi na Lodais, tulishawahi kufanya na Naji mwenyewe alishafanya. Kuna msanii alikuwa anaitwa Aizon, tusema tukumtoa, alienda chuo huko kama hizo, siku hizi ni engineer. Kuna wasanii wengine wapo ndani, kuna msanii anaitwa Mo Flavor yupo ndani upande Bana, na kuna wengine tu. Lakini Mo Flavor ndo sasa hivi anafuata. Kwa hiyo watu wategemee kuna msanii anakuja soon wa Bana Music.
Kinachoendelea kwenye record label ya Bana Music ni nini? Tunaona hatuoni mbwembwe zile, hatuoni fujo wasanii.
Sasa tuna mbwembwe bro, tuna muziki mzuri tu. Yaani mbwembwe waachie wenye mbwembwe. Si hapa tuna muziki mzuri ndio tunachotakiwa kuwapatia Watanzania.
Baraka, la kumalizia hili hapa. Hautoi ngoma mara kwa mara, hata shows hatuzioni kihivyo. Huenda mashabiki wanajiuliza Baraka anafanyaje kusustain na maisha, yani hauna maisha magumu yale ya kwamba labda kufikia mpaka hatua kuomba mashabiki msaada, sijui watu wamekutenga, hauna, lakini haufanyi kazi, lakini maisha yako yako vizuri. Kuna biashara gani nyingine ambazo unafanya zinakuingizia wewe pesa?
Useme sifanyi kazi, kazi nafanya. Sema labda kazi unajua wewe ndio sifanyi. Au sio?
Hizo unazofanya sasa hivi ndio tunataka tujue huenda labda.
Mimi nishasema mimi ni mkulima, mimi ni mfugaji. Wewe kuonyesha hapo. Uone? Ili ni kuinspire wewe.
Unavutia au sio? Mao.
Wewe uonyeshe. Nishaambia mimi
Walimwengu wenyewe
Msanii mkulima hivi, msanii nani?
wanataka wajue.
Walimwengu tena.
Naonyesha madimbu ya samaki na ma greenhouse. You see?
Geuza huko.
Hilo ni shamba la nini?
Kamera huko.
Kamera huko.
Ah, maboga sana. Ah, sasa hii hapa na ametaka kuona unachofanya, wewe unataka Vitu vingi hapa sio maboga tu.
Maboga Baraka the Prince.
Yaani sio maboga tu, a lot of things bro. Nafuga hadi samaki ukitaka, kambale, sato. Yeah, na markets kwenye mahoteli makubwa sana ukienda ukaulizia huko.